Hatimaye tena ni katika episode ya 4 ya mashine safi wanaita Ode to Gallantry na The Big Machine by DJ kutoka pale pale wanapaita Universal Studio, akiwa anapatikana moja kwa moja Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kumbuka ni pale mtaa wa Agrey ndani ya jumba la Augusta, kama unachoma ndani pale opposite kabisa na duka la Sam Bongo Move. Ukiwa unazama ndani basi mkono wa kushoto unahesabu studio ya kwanza mpaka ya 4. Hapo ndiko wanapopatikana Universal Studio ambako wanakusambazia burudani kila siku ya Jumatatu, Jumanne unapata picha mpya pamoja na miendelezo ya kazi zetu nzuri ambako zinaendelea kufanya kazi nzuri sokoni. Hivyo ni kusii tu kwamba usikose kufika ndani ya Universal Studio kila siku ya Jumatatu. Alikadhalika bila kusahau kule Zanzibar kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana moja kwa moja pale Jang'ombe Gengeni. Pia anakusambazia picha hii kule Zanzibar kupitia 0675024893. The Big Machine by DJ nukaribishe katika epi safi moto mnene wanauita Ode to Gallantry. Hii hapa mzee, mashine nyingine na kwenda kusumbua ndani ya 2017. Tuende kazi katika episode ya 4 bila kuremba.
告辞。
Basi tunakumbuka pale tulipokuwa tumeweza kuishia katika episode ya 3, tunaweza kuendelea sasa na episode ya 4. Huyu bwana ambako ni mkuu wa kile kikosi wanamuita Andy 2. Baada ya kufika hapa na mtaalamu ambako wanamuita Shingo, baada ya kugundua kwamba kwenye kile kipochi hakuna chochote, hakuna hiyo crown ambako walikuwa wanaitaka, zaidi ni silver, walimrudishia huyu bwana ambako wanamuita Andy 2. Andy 2 kumimina na shangaa ni pesa, sio crown kama jinsi ambavyo alivyokuwa ametarajia yeye kwamba ataipata.
你们去跟祖师爷说，阿秀小姐跳
Sasa huku upande wa pili katika himaya ya mfalme, mama anasema mimi naondoka, naondoka zangu, hivyo pisheni njia ili niweze kuondoka. Kumbuka mama alishagombana sana na mme wake.
祖师爷，祖师爷，阿秀小姐，
Sushia, mtoto wako, binti yako mkuu, binti yangu. Mzee anakuja kuletewa taarifa huku baada ya kugombana na mke wake na mwanamke kuamua kufanya utaratibu wa kuondoka. Anakuja analetewa taarifa nyingine tena ya tofauti. Nini? Kwenye chumba cha binti yake huko upande wa pili. Sasa kama tunakumbuka mara ya mwisho kabisa binti tunaona baada ya kukumbuka kuhusiana na kifo cha mtaalamu ambako anamuita Shashungie, alisimama pa kidirishani akiwa analia sana kitazama huku chini. Hatukujua nini kilitokea. Ashua, mzee anaita binti yake. Ashua, aliita sana tu. Inasemekana binti aliamua kujitupa na yeye huko chini, kwenda kudondokea huko chini kama jinsi ambavyo mtaalamu alivyokuwa ameweza kufanya. Na hii ni taarifa ambako mfalme analetewa kutoka kwa askari wake. Alipojaribu kutizama aligundua ni kweli kuna pini ya nywele ya binti yake iko hapa, pamoja na nyayo pia za binti yake ambako inaonekana wazi kabisa alikuwa amesimama hapa kabla ya kujitosa na kwenda huko chini. Anasema inawezekanaje binti yangu? Kwa nini umefanya yote?
他为什么要去跳？
Mlikuwa wapi mpaka binti yangu anajitupa huko chini? Mlikuwa wapi nyie?
你们说呀！
Sema! Mara ghafla anakuja askari mmoja anamwambia mkuu, kuna barua. Ndipo mfalme pale pale inabidi afanye utaratibu wa kuchukua ile barua kwa ajili ya kuisoma.
第一，逍遥江湖，
Mama anaambia ndio. Umeamua kuvunja mahusiano na mimi.
在夫妻恩情，长灰
Umechoka kuishi na mimi. Basi mimi pia sioni sababu ya kuendelea kuishi na wewe.
拜别雪山。
Nimeamua kufanya utaratibu wa kuondoka na kwenda kutafuta maisha yangu kwingine. Hivyo sahau kuhusu mimi. Mzee alichanganyikiwa. Huku analetewa habari kwamba binti yake amejitosa na kujitupa huko chini mbali kabisa na haijulikani imepotelea wapi. Lakini pia pale pale analetewa taarifa kuhusiana na mke wake kuamua kufanya utaratibu wa kuondoka na kumwacha peke yake. Kwa hiyo mzee anajikuta anapotewa na watu wawili kwa wakati mmoja. Hatujui kwamba ilikuwaje, lakini sasa tunakuja upande wa pili huku. Leo hii katika bahari moja tunaona kuna mashua ambako ilikuwa iko safarini, na kwenye mashua hiyo kuna watu wawili wakiwa na machata fulani ya ajabu ya kutisha kweli kweli. Mmoja akiwa anaisuka hiyo mashua, lakini wa pili akiwa anapuliza filimbi akiwa hapo mbele. Wanaonekana kuwa ni mamasta fulani ambako wanavuka bahari na haijulikani wanaelekea wapi, maana hawa wanaonekana wako baharini sasa. Kitu wanakiita Ode to Gallantry kutoka ndani ya Universal Studio. Mimi ni The Big Machine by DJ, tukiwa tunazidi kusonga mbele namna hii. Sasa tukiachana huko tunarudi upande wa pili. Kundi kutoka kwa mheshimiwa mfalme ambako ni kina Shingo, kina Shemee binti yule pamoja na mtaalam Paishong. Sasa wanaonekana kurudi tena upande wa pili baada ya kuikosa ile crown kule kwenye kundi la mtaalamu ambako wanamuita Andetu.
Sasa walirudi moja kwa moja huko mtaani.
主，师兄，安金刀那儿你负责出面。
Sasa Paishongo anasema mimi naamini kabisa kwamba crown itakuwa hapa. Kama wale mabwana wakuja kwa ajili ya kuchukua hiyo crown, basi lazima crown itakuwa hapa mtaani. Lazima tushuke kwa ajili ya kuitafuta. Lakini pale pale Andetu alimtuma yule mbabe wake moja kwa ajili ya kufuatilia kujua je, hao mabwana watafanikiwa kuipata hiyo crown? Wakarudi kuta mzee hapa tayari alishauawa, toka alipouawa bado mwili wake uko pale pale. Kabidi wafanye utaratibu wa kumsachi kwa ajili ya kuangalia je, atakuwa na hiyo crown.
没有，
Alipomsachi mtaalamu Shingo anasema hakuna chochote. Jaribu kupekenywa pekenywa kwenye baadhi ya vitu vya huyu mzee, lakini hawakufanikiwa kuona chochote. Sasa tunakuja upande wa pili. Kama unakumbuka mtaalamu ambako anamuita Shashungie alidondoka huku chini na hao mamasta. Baada ya mtaalamu kudondokea huku chini na kupasua lile jabali, hali zao zilionekana kuwa ni mbaya.
你还是跟我们一起回去吧。
北海石，我司徒恒，
Sasa naambia mwalimu, lazima ukubali kunikabidhi nguvu ambako nazitaka kutoka kwako.
今天你们都给我死在这儿吧！
Mwalimu anamwambia haiwezekani, siwezi nikakukabidhi nguvu zangu ikiwa tayari
我的大经八脉，能12个时辰
sijapenda kukukabidhi nguvu hizi.
好汉，
Ni ngumu sana, siwezi nikakubali hata kidogo.
死吧！
Lazima nitafute mtu ambako mimi nampenda kutoka kwenye moyo wangu, nimkabidhi nguvu hizi ambako atazitumia kwa kipindi chake chote, lakini si wewe.
天草地了的吗？
Akacheka sana mwalimu huyu, ambako inaonekana pia hawa watu walimfuata ikiwa wanahitaji nguvu fulani kutoka kwake. Wakati huo kipindi hicho zamani, kuna watu fulani ambako wanakuwa wanamiliki nguvu fulani za kichawi ambako zinawasaidia hasa katika masuala ya upambanaji.
陈堂狐狸
Huyu mzee alikuwa ni mmoja kati ya watu hao, ambako leo watu hao walimfuata, hawa ni wababe. Inaonekana kuna vita vikali ambako vilitokea saa nyingi tu kabla hata Shashungie kuweza kuporomoka na kushukia huko chini.
到了那儿有阎王老子管，
Sasa mzee anacheka anasema sitokubali wala sipo tayari kuweza kuzitoa nguvu zangu na kuwakabidhi nyinyi.
你们三个都是谁呢？
Hivyo niko tayari kupambana kwa lolote lile, lakini sijapenda kuwakabidhi nguvu zangu.
你运气疗伤，你不要被他骗了。
Anamwambia mwalimu, kama hutokubali maana yake lazima tutafanya juu chini kuhakikisha kwamba unakufa. Huku upande wa pili bado walikuwa wanaendelea kusachi na kutafuta kila kona kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuipata crown. Sheme pamoja na mtaalamu ambako anamuita Shingo, chini ya usimamizi wa mtu ambako anaitwa Paishong, askari mkuu ndani ya ngome ya mfalme ambako anamuita Sushia.
你帮我，
Wao wako huku lakini hawafahamu kwamba kule nyumbani tayari mfalme ameshapata matatizo.
了手。
Kwanza binti yake amejitosa kutoka juu mpaka chini, na isitoshe mke wake ameamua kufanya utaratibu wa kuondoka baada ya kugombana naye.
都是。
司徒帮主，
陈堂主，
刚才跟你说话，
Tunarudishwa tena huko chini ya hilo pango, ikiwa mwalimu huyu aliendelea kumtishia sana mzee kwamba kama hatofanya hivyo basi hakika watafanya juu chini kwa ajili ya kumwangamiza, kwani wanachotaka wao ni hizo nguvu.
带我回去。那钱，
Kulikuwa kuna uwezo wa kukabidhiwa nguvu hizo, yani zinatoka kwenye mwili
那就跟属下回。
na kuhamia katika mwili mwingine, na hivyo unakuwa una nguvu fulani kubwa sana na uwezo mkubwa sana wa kupambana.
魏大夫，我他死在这儿。
死
Sasa mzee anang'ang'ania kwamba hawezi kuzitoa hizo nguvu, wala hayuko tayari kumkabidhi mtu nguvu ambako yeye hayuko tayari kumkabidhi nguvu hizo.
一个时辰后是你我了。
Wakati huo basi mtaalamu ambako anamuita Shashungie yuko hapo chini, ndo fahamu zake zimeanza kurejea sasa hivi. Lakini huku upande wa pili tunaoneshwa kichaa ambako amefanana sana na Shashungie.
哎，这个孩子跟咱们家孩子差不多年纪，他是怎么活下来的？
孩子，你怎么躲在这儿？你娘亲呢？
Binti ambako anamuita Sheme aliweza kutambulishwa kuhusiana na habari ya huyu kichaa ambako yuko hapa. Ni kichaa wa muda mrefu sana.
拿着。
Sasa binti alimuonea huruma. Alichoamua kufanya ni kwamba alichomoa silver moja ambako alitaka kumpatia kama zawadi. Alimpa kama zawadi, ni silver hiyo.
对了，孩子，你叫什么名字？
Chukua, ni ya kwako hiyo.
我就搞杂种。
Mimi sitaki, naogopa.
傻孩子。
Anasema ni mwache tu, ataichukua. Da. Basi walimuonea huruma sana kichaa huyu, ambako peke yake alionekana kuwa katika huu mtaa ambako vurugu ilitokea na moja kati ya wazee aliweza kuuawa hapa.
Kijana wa Ande tu anaendelea kufuatilia kutaka kujua je, wataipata hiyo crown. Upande wa pili huku sasa mtaalam Shashungie anapata fahamu, anasimama. Kichwa kinamuuma kweli kweli yani. Anatizama huko juu sehemu alipokuwa ameweza kutokea mpaka kudumbukia huko chini kwenye hili pango na kupamia lile jabali ambako lilikuwa likielea hewani.
你们是什么人？
Anakamata upanga.
小兄弟，
Jaribu kutaka kupambana lakini kichwa kinamuuma sana.
不帮助，
Sasa mwalimu anamwambia tulia.
还
Sisi sio adui zako. Huyu aliyoko nyuma yako ndio adui mkubwa sana.
有时候
Ambako kama ukifanya mchezo basi kuna uwezekano mkubwa akakusambaratishia mbali.
捅死他。
Jaribu kuwa makini.
捅死他！我干嘛捅死他？
Adui? Mbona mimi sina adui yoyote?
小兄弟，长江上下
Imekuwaje kwanza niko hapa? Anaambia utafahamu tu taratibu.
都愿意奉少侠为帮主，
Lakini kwanza tumuue adui aliyoko mbele yetu sasa.
不愿意。
Mimi nakujua wewe.
谁不愿意啊？
Unanijulia wapi?
身后的
Akaambia tutaongea zaidi lakini mtu huyo ni hatari sana aliyoko nyuma yako. Sasa wanamchonganisha mtaalam Shashungie pamoja na mzee huyo master ambako alikuwa anahitaji nguvu kutoka kwake.
我们昨天就搜过，什么都没有。
Kijana analeta habari kwa mtaalam Ande tu. Anaambia umejaribu kutafuta kila kona lakini hawakufanikiwa kuipata hiyo crown. Lakini inasemekana pia crown iko pale pale kwa yule mzee ambako tulikuwa tumemuua. Sasa ikabidi wafanye utaratibu wa kuondoka wote kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kule upande wa pili, kwenda kuangalia ni kweli hiyo crown ya naye yule mzee, maana wao wanahisi kabisa ile crown iko kwa yule mzee na wanaendelea kuitafuta.
你怕，
哎，杀人的事我可不。
Mbona mnanichanganya?
这样，
Mimi sielewi.
我救你不救他。这帮主我不当了。
Nachotaka nionesheni njia mimi niweze kuondoka na kurudi nilipokuwa nimeweza kutokea.
下山。
这样也行。两位堂主，我等发个毒誓，
Anaambia angalia, mimi pamoja na vijana wangu hapa tumejaribu kupambana na huyo mtu kwa muda mrefu sana.
这位小英雄都是我们的大恩人，
Tumegundua kuwa wewe una uwezo fulani ambako upo ndani ya mwili wako.
生世会周半
Najua kwamba wewe ufahamu, lakini mimi kwa kuwa ni mtaalam najua. Ambia kijana, msikilize mwalimu wetu. Walikuja upande wa pili huko. Wakati wanachungulia, wewe Ande tu, tumekuona. Katokeza anacheka kwa anachungulia kifala akaonekana.
寨主，
Ande tu na kikosi chake amekuja upande wa pili.
有劳兄弟了啊！告辞。嗯，告辞。走。
Tuondoke. Tuondoke. Sasa ikabidi wakubaliane waondoke hapa. Kichaa ambako amefanana na Shashungie alichukua ile crown, baadaye aliokota chapati moja iliyoko hapa. Kumbuka bado ana njaa. Sasa wakati anang'ata ile chapati, mara akang'ata kitu kigumu akalia ng'o! Nini hiyo? Kucheki ndani ya chapati ndiko kunako hiyo crown. Hii hapa ndio ilikuwa inatafutwa. Sasa makundi yote mawili kwa mara moja kwa wameiona hiyo crown. Sangapi wasivute panga sasa wanarudi kuja kumnyang'anya huyo kichaa hiyo crown. Babako hana pa kukimbilia. Kila anapotaka kukimbilia wanakuja, wakamweka kati. Sasa Ande tu na kundi lake wanataka hiyo crown. Lakini huku upande wa pili pia kina Shingo.
安寨主，刀放下，别伤了孩子。
Ande tu ondoka. Hii crown haikuhusu.
你手上的东西，
Fanya uondoke, maana kama utaichukua hii crown utakufa.
兄，
Wewe
那个东西，现在，小兄弟，交给我。
leta hiyo crown hapa. Leta. Shashungi, leta hapa. Wewe leta, leta, leta huku, leta huku. Sasa wakawa wanamchanganya, wanazidi kumvuruga zaidi akili yake. Maana hapo alipo ni kichaa, alafu crown kila mtu anataka. Na kila mmoja amekamata mapanga.
你就杀了我！
Ande tu anaambia endapo utawakabidhi hiyo crown na kata kichwa yako.
金刀寨的地，
Leta hapa kwenye mikono yangu, mimi ndo nilikuwa naitafuta hiyo, ni ya kwangu.
喂，杀人的事我可不干，想从这儿出去。
Ala.
小兄弟，你是雪山，
Sasa cha ajabu huyu huku naye anaitwa Shashungi na yule kule pia anaitwa Shashungie pia vile vile.
从山，恐怕
Sasa wale kule wanagombania crown, lakini hao huku wanamgombania huyu kijana.
正在山下找你呢。
Anaambia kama utakubali kwa upande wetu, mimi niko tayari kukupa kila kilicho changu, nikakupa hata ufalme wangu pia na utawala wangu.
你是不是犯了是忤逆了师尊？
Kama utakubali kwa upande wangu, ili tuunganishe nguvu kwa ajili ya kumsambaratishia mbali huyo mzee.
行了行了行了，怂恿我杀人，
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo unataka kuniforce mimi niue, si ndio?
我看你们
Mimi siwezi kuua mtu asiyekuwa na hatia.
都是卸磨杀驴，
We mzee, sema basi, hawa watu wanataka nini kutoka kwako?
一剑一剑一剑把你们杀了。
Mimi nitaua ua ua kila mmoja hapa.
小，你把我杀了，
Kijana, huna uwezo wa kupambana na hata mmoja kati yetu.
快点动手，我们还在底下。
Hawa watu ni hatari sana. Kuna nguvu ambako wanazihitaji kutoka kwangu. Endapo kwamba utakubaliana nao, basi mimi niko tayari kukabidhi hizi nguvu.
我们死，要么
Mwalimu anaambia nafahamu unatoka katika ufalme gani.
摔死更痛快一些。
Wewe utakuwa ni kijana wangu mzuri sana, takutumia katika shughuli zangu.
顾他周全，要让雪山派的人
Hivyo basi hatuhitaji kukupoteza, tunahitaji uendelee kuwa upande wetu kama utakubali.
也不杀。
Hivyo mtu huyo usimsikilize, maana pia alikuwa na nia mbaya na ufalme wenu.
我向司徒帮主磕头谢罪。雪山派小子，
Usimsikilize huyo, nisikilize mimi.
半句话，下场。
Mimi ndo nasema kweli. Hao watu ni hatari sana, pamoja na falme ya kwenu pia.
湖中人讲究一诺千金，如果我们三不帮主一根手指头，我们身之地，
Sikiliza kijana wangu, chagua kati ya falme, utawala pamoja na mali zinginezo kubwa ambako utakabidhiwa. Nini ambacho unakitaka kutoka kwetu? Sisi tuko tayari kukupatia.
死无葬身之。
Kikubwa ni kwamba ukubali kuungana na sisi.
小兄弟，用剑柄
Shashungie, mimi nakujua, nimekwambia nakufahamu vizuri sana.
灵雪，八脉，
Hivyo kubali kuungana na mimi ili tumsambaratishie mbali huyo mzee.
保你周。
Njoo upande wetu.
有一天后悔，
We Shashungie, usiende huko, nimekwambia.
不马上。
Hao watu ni hatari sana kwa maisha yako kama utakubali kwenda huko.
要撤一起撤，免伤和气。
好，个数。
Ande tu tumekwambia kwamba ondoka. Hii crown inatakiwa kufika kwenye mikono ya mfalme. Haiwezekani tuondoke yote, bora tuiache crown ipotee. Unajifanya unaondoka. Kicha watu wanaogopa kinyama. Ande tu alicheka kweli kweli, alikuwa anafanya kama utani tu. Yaani waliona ni bora waiache crown wamwachie huyo kichaa.
江湖义
Lakini anasema nilikuwa nawatisha tu, mimi siwezi nikaiacha hii crown. Ghafla kuna mtu anaonekana anashuka kutoka juu namna hii. Taratibu anashuka chini namna hii. Master moja hivi alicheki hiyo crown, kumcheki tu. Hey. Kichaa aliogopa sana, kaitupa ile crown ikaenda juu namna hii, ilikamatwa. Mzee alikamata kuicheki ni yenyewe.
铁令给我抢过来！
Haiwezekani, hiyo crown ni ya kwangu. Ande tu anakuja namna hii tayari kuja kuichukua hiyo crown mikononi kwa huyo mzee, ambako inaonekana kwa sasa ndo ameikamata hiyo crown. Mzee akaidondosha hiyo crown akaikamata, kamata kichaka mbuma juu kwenda juu mbali kabisa. Maana jamaa wanakuja na mapanga namna hii, alafu ni makundi mawili wanaigombania hiyo crown. Eh bwana we. Sasa cheki utaalamu huyu mzee aliyojitokeza hapo hewani. Kwanza ana uwezo alafu ana nguvu fulani kali kweli kweli za kichawi. Kitu ambacho alikifanya hapo baba ilikuwa ni upepo, ni kimbunga cha kufa mtu ambako kilitokea hapo. Kichaa yuko juu, alifanya hivi kumrusha ili asije akapata haya matatizo kutokana na machafuko ambako anatokea hapo. Kabla hajafika chini akamkamata akamweka chini, alafu sasa cheki kitu anafanya huyo master mzee aliyojitokeza hapo baba, ambako ndo ameikamata hiyo crown iko mikononi mwake kwa sasa. Leta kimbunga cha hatari. Silaha ambako watu hao walikuwa wameweza kuzikamata kwenye mikono yao zikapana kwenda hewani namna hii. Yaani anawanyang'anya silaha kichawi namna hii. Hey, ukiona uwezo mkubwa, umefanikiwa katika lile ambako unataka kulifanya, sababu uwezo wako unakuruhusu. Sasa uwezo wa huyu master ni mkubwa kinyama. Cheki kitu ambacho anafanya baba. Yes, kageuka mzee kichwa chini miguu juu namna hii. Watu kule, askari wa Andetu, askari wa mfalme Soshia huko chini. Akakamata zile panga kazikusanya, kazikusanya, akatengeneza sehemu moja, alafu akazivuma zikawa zinarudi chini namna hii. Basi alitengeneza kitu fulani kama uzio kwa kutumia hizo silaha, hizo panga, kumzunguka yule kichaa ambako wanamuita Shashungi, na yeye anaitwa hivyo hivyo. Sasa basi alisimama hapo juu.
尊驾，莫非是玄铁令的主人谢延可先生吗？
Mwalimu anasema ni amri kutoka kwa mfalme.
苏装黑，
Sisi tumetumwa kuja kuichukua hiyo crown kwa ajili ya mfalme. Anasema haiwezekani.
名不虚传。刚才我用了90%的功力，居然拿不下你们的
Kati yenu nyinyi hakuna hata mmoja ambako anaruhusiwa kuimiliki crown kwa sasa.
弹指，神通就说不上了。看来还要再下10年功夫才行啊！
Nyinyi hamfahamu kuhusiana na hadithi ya hii crown, lakini mimi nafahamu zaidi kiundani.
我们夫妇
Anaambia hapana, lakini sisi tumetumwa na mfalme kwa ajili ya kuja kuichukua hiyo crown ili tumpelekee.
得见金面，
Maana yeye ndo alikuwa anaitaka hiyo crown. Hivyo hatuna budi kuja kuichukua na kumpelekea mfalme. Tunakuomba tafadhali,
见过谢老前辈。谢老前辈今日来到，亲自收回玄铁令的话，
kwa ajili ya amri ya mfalme, tunaomba tukabidhi hiyo crown ili tuweze kumfikishia katika mikono salama. Funga domo lako.
第一，玄铁令，
Nimekwambia mimi naifahamu hii crown kuliko jinsi ambavyo unaifahamu wewe.
我们输了，不敬。
Sasa inawezekanaje?
Crown ni ya kwetu hiyo.
你侮辱我们的祖师爷威德，
Tutapambana na wewe na kuhakikisha kwamba tunaichukua hiyo crown. Sasa kuna huyu bwana analeta mdomo, hamjui master vizuri, pigwa kipisi fulani ya gogo kwenda kamkata kifuani pale.
师兄，
按照我的老规矩，活着出不去这个镇子。看在白自在的面，
Sasa mwalimu anaambia mimi siwezi nikakabidhi mtu hata mmoja hii crown, na yoyote ambako atajifanya ni mbabe kati yenu, basi niko tayari kupambana naye na kuhakikisha kwamba namuulia mbali. Andetu akamwambia mwalimu, basi hakuna shida, sisi tumekubali.
陛下，那块是否是玄铁令？
Sawa. Lakini hii taarifa tutafikisha kwa mfalme.
不是又怎么样？
如果是玄铁令的话，我觉得谢老前辈做的就有点不对了。
Tumeitafuta kwa muda mrefu sana crown hii.
天求
Hebu tueleze basi, kuna maana gani ya wewe kuing'ang'ania crown na kusema kwamba hii crown unaifahamu vizuri? Anaambia hii crown inategemea na damu ya mtu ambako anatakiwa kuimiliki. Si tu kila mmoja anatakiwa kuimiliki.
要令牌一出，
Ni kifaa fulani kidogo tu cha chuma ambako chenye, yani hiyo ukiwa nayo hiyo wewe unaweza ukawa ni mtu mkubwa sana ambako unaheshimika na kina nguvu fulani za ajabu ndani yake.
不是，谢了，错吧？听说玄铁令3枚中的2枚，
Sasa mwalimu ambako amekuja kuichukua hiyo crown kwa sasa anasema hii crown inategemeana na damu ya mtu ambako anatakiwa kuimiliki. Si mtu ni mtu tu ambako ndo anatakiwa kuimiliki. Hata mfalme alikuwa anafanya makosa makubwa sana kutaka kuichukua hii crown.
命的大事，想不到轻轻松松的就
Kingine ni kwamba ilikuwa ni halali ya mtu ambako mmeweza kumuua.
忘了啊！哈哈，也给你们消灾免难了。
Kama ilikuwa ni bahati ya huyu kichaa kuweza kuipata hii crown, basi ni bahati yake pia, lakini crown hii imeipata kwa kumwaga damu ya mtu, kitu ambacho ni kosa kubwa sana.
得了去，杀之如夫妇之贤，雪山派名未能免
Haikutakiwa kuwa hivi. Mmemuua mtu asiyekuwa na hatia, mzee wa watu asiyekuwa na hatia, ambako ilikuwa ni halali kuimiliki crown hii.
不人铁令
Sasa basi hii crown
要老夫自残。
ataimiliki huyu ambako ni kichaa mbele yenu, ambako yeye ndio imekuwa ni bahati kwa upande wake. Maana yake ni kwamba damu imempenda, imekubaliana na yeye.
看来硬死
Kwa hiyo yeye ndo atakuwa anaimiliki crown siku zote.
啊，是，手中都会替他办一件事情。
Sasa Shemia akamwambia mwalimu, huyu mtu ni kichaa, anawezaje kuwa mtawala akumiliki hiyo crown wakati hawezi jua sababu ya hiyo crown ikiwa akili zake haziko timamu?
兄弟手不算人吗？
Ni vigumu, sio kwamba tu unatudanganya. Anaambia hapana, huyu atapona, lazima apone, na atakapopona basi atafahamu na atatambua nini sababu ya hii crown.
教化，有什么事情要求办，下能有什么事？
小兄弟，雪山派寒梅女，你是一个好孩子，你让这位老伯伯。
Shashungie, hebu sikiliza huku, wewe ni kichaa. Mwalimu anasema kwamba wewe utakuwa kumiliki crown, kuwa mfalme baadaye. Je, sisi tunaweza kuongozwa na mwandawazimu kama wewe? Sasa mzee alichukia, alimpiga kofi fulani la kichawi kwa mbali. Binti analeta mdomo mdomo. Martha alichuka chini namna hii akiwa na hasira kweli kweli. Sasa wanaitaka hiyo crown. Makundi yamekuwa ni mawili, lakini kuna mtu wa tatu ambako amejitokeza hapo ndani. Lakini mwalimu huyu ndo anasema kwamba damu ile crown imechagua damu ya huyu kichaa. Yeye ndo atakuwa ni mtawala baada ya mzee asiyekuwa na hatia kuweza kuuawa na kunyang'anywa hiyo crown. Master alishuka chini namna hii pale katikati. Sasa bado wanaitaka hiyo crown. Kwa mfalme anataka crown, kundi la Ande tu pia wanataka hiyo crown. Nani ambako atafanikiwa kuondoka na hiyo crown katika hayo makundi? Mimi nataka nikusii kwamba usikose kufuatilia episodi ya 5 ya Mashine Safi ambako wanaita Ode to Gallantry, ikiwa ni katika episodi ya 4 tunakuwa na kumaliza kama namna hii. Tuende sambamba katika episodi ya 5 kutoka pale pale Universal Studio, ikiwa inapatikana moja kwa moja Kariakoo pale ndani ya Agrey katika jumba la Augusta pale studio ya ndani. Kama unachoma ndani opposite na duka la Sam Bongo Move, basi studio ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne mkono wa kushoto, unachoma ndani. Hapo ndiko anapopatikana Universal Studio. Kwa kujipatia picha kali na ma DJs wakali, basi tumi ni kusii kwamba karibu sana kwa kujipatia mashine safi hapa wanaita Ode to Gallant. The Big Machine by DJ kupitia 0675024893. Mashine hii pia utaipata kule Zanzibar pale Unguja kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana Jang'ombe, Jang'ombe Gengeni. Karibu sana katika episode ya 5 hii hapa, haiko mbali. Twende kazi.